Unaangalia Juu Media.
Mama yangu Mama Tarehe, mjumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa, mjumbe wa kamati ya siasa Kaka Yasin, Mheshimiwa Diwani viti maalum Mheshimiwa Saumu, katibu wangu wa elimu malezi na mazingira, lakini kipekee naomba nitambue uwepo wa afisa wa mazingira Saitwa wa wilaya ya mazingira. Ndugu viongozi, ziara hii ni ziara ya idara ya siasa na uenezi. Sisi kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya jukumu letu kupita, kukagua, lakini kutoa maelekezo. Sisi ni sehemu ya waratibu wa utekelezaji wa ilani. Lakini mtaona hii ziara kuna watu tofauti tofauti tumewashirikisha. Tumemchukua Katibu Rashid hapa, katibu elimu na malezi na mazingira, ni kwa sababu ya mahususi wa hii ziara. Tumekuja kuangalia foto ili tuweze kuishauri serikali kipi kifanyike. Lakini tumechukua hapa mwenyekiti wa UWT. Kwa nini? Waathirika hapa wa shughuli hii kwa kokoto ni akina mama, uchimbaji wa mawe ni akina baba. Lakini tumemchukua mheshimiwa diwani kwa sababu aone, ili kama kutakuwa na kifungu kule halmashauri abusti, basi waweze kuja kufikiriwa watu wetu wa huku. Jambo jingine, nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Sheha wa Shehia na afisa wetu wa mazingira kwa maelezo yao, wanajitahidi sana na Chama cha Mapinduzi kinawapongeza sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lakini endeleeni kusimamia hapo hapo. Eneo hili lina maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, na nashukuru leo kupata taarifa kwamba tayari utekelezaji wa maagizo ya Makamu wa Pili yanaendelea kwa uundwaji wa vikundi ili kutafutiwa eneo mbadala ama shughuli mbadala ya wanakijiji wetu wa Mjini Wingwi. Ndugu zangu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia na Dr. Hussein wana imani sana na wananchi wao. Lakini serikali hizi zimejipanga kimkakati kuhakikisha kwamba wananchi wetu wote wanaondokana katika hali ile ya umaskini ya udhalili na kuwa katika hali ya kawaida. Letu kubwa ni kutoa mashirikiano. Lakini hapa nitoe maelekezo kwa Mheshimiwa Sheha kama katibu wa siasa na uenezi. Unayo wewe kamati ya mazingira, basi juhudi ziendelee kutoa taaluma. Afisa wetu wa mazingira ni mzuri sana na anajitahidi kupiga kasi, basi tumpe mashirikiano aendelee kufanya kazi. Lakini kwako afisa wa mazingira, usichoke kaka. Nafahamu wakati mwingine bajeti inakwamakwama, lakini jitahidi kama sehemu ya ubinadamu. Na Chama cha Mapinduzi kimeona, Chama cha Mapinduzi kimeona na kitaendelea kusema na kuwasemea kwa juhudi zinazoendelea kuzifanya. Mwisho, ni washukuru sana wanakijiji wa Mjini Wingwi, ni wanakijiji wasikivu lakini weledi, na kama kuna kijiji wanampenda sana Mheshimiwa Rais ni kijiji cha Mjini Wingwi. Mheshimiwa Rais hichi kijiji anapendwa sana, na ndio maana idara ya siasa imeona ianze na kijiji hichi kuangalia changamoto za kimazingira na changamoto nyingine, ili tukiandaa ripoti kuiambia serikali iwe ni ripoti iliyo shiba. Basi baada ya kusema hayo, tuendelee na ziara. CCM oyee!
Hapa ni malezi na mazingira. Kwanza ndugu Sheha Uzi, Mungu akuongoze na kuelekeze na utusikilize wananchi tunachokuambia, lakini na afisa hapa, hongera sana kwa juhudi zako, lakini unajua kazi ya mtu ni imani yake tofauti. Hii kuchimba jiwe ni imani ya mtu, wapewe elimu kwa sababu athari zinatokea, lakini bado watu wanachimba. Kwa hiyo huku tunasubiri majibu, lakini huku elimu iendelee, kwa sababu hii ni kazi inampatia kijio, ni imani yake. Mimi nikichimba jiwe ndo napata kijio. Ni sawa sawa tulipofanya elimu iti tuwaelimishe watu kupanda miti, walipanda miti na kila mmoja ana mti wake. Kwa hiyo na hapa inawezekana kumwelimisha mtu ni hatua moja, lakini kuelewa huyo mtu pia ni hatua nyingine. Naomba kwa masheha kama sheha na kamati yake ya mazingira tuwaelimishe jamii. Jamii yetu sasa hivi haihitaji nguvu, inahitaji elimu. Elimu mjini imeshafika, lakini vijijini bado. Na wale watu wa vijijini wao zaidi wanatunga kwamba sisi Bila ya kokoto, bila ya jiwe hatuli. Kumbe si kweli. Migomba hii inastawi hapa tayari. Kama migomba inastawi, tunaweza tukapanda kitu kingine ambacho kinaweza kistawi. Tunaweza tukapanda vitu hivi vidogo vidogo ambavyo vitatupatia ajira tayari. Tukipanda mpapai hapa, tukiupanda mpapai hapa, ni ardhi mzuri kwa mpapai. Lakini hii hawezi kupanda kama afisa huyu hashuki akawaelimisha watu, sheha hushuki ukawaelimisha jamii. Tukifanya hivyo basi tutafanikiwa. Watu wataacha kuharibu ardhi, lakini hiyo hata kama watachimba, lakini watachimba kwa utaratibu ule ambao kwa serikali unataka.
Unakubali.
Lakini tukisema kama tubakie na sheria zetu juu, alafu tuseme tu jamaa msichimbe mawe, hatujawapa elimu, tutawaonea na tutamtia kazi Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye anataka watu wote wapate maisha bora. Lakini Mheshimiwa Rais hawezi kushuka chini kuja kumwambia Rashidi usichimbe jiwe. Sisi wa chini ndio tutakao tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa kuwapa elimu jamii yetu. Mimi naomba sana Sheha uendelee kuwapa watu elimu juu ya imani yao, kama mimi nikichimba jiwe nitapata kijio, mimi nikikata mkandando nitapata kijio, ili mtu akishakuelewa basi ni rahisi hicho kitu kukiacha, kwa sababu athari zipo, watu wanakufa kutokana na majanga haya. Basi mtu utamwambia kama hili jiwe ukilichimba mpaka hapa linatokea hapa linajiachia, unakufa. Ukifa utaacha mayatima, utaacha wajane. Sasa hawa watalelewa na nani? Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu kuliko nguvu zaidi. Mimi naomba kufikia hapo.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.